بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, pamoja na wanaofuatilia wote vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea katika mada zetu za fani ya sunna na hadithi, tukiwa tunaanza kutazama juu ya kidato cha pili. Tunapozungumzia kidato cha pili, tunamaanisha yale ambayo yanafundishwa wanafunzi wanaposoma kidato cha pili kwenye hii fani ya sunna na hadithi. Kumbuka tumemaliza kujifunza juu ya tauhid kidato cha kwanza hadi cha nne, kisha tumemaliza juu ya fiqhi kidato cha kwanza hadi cha nne, na leo tunaendelea na mada katika fani ya tatu ambayo ni sunna na hadithi, baada ya kumaliza yale yanayopaswa kufundishwa kidato cha kwanza. Katika kidato hiki cha pili kuna somo la historia ya uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kuna mada ya pili ambayo ni uchambuzi wa hadithi, na mada ya tatu ni uhakiki wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jingine jambo la nne katika mada ni tanzu anuwai za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la tano au mada ya tano ni aina za hadithi, na mada ya sita ni mafunzo yatokanayo na hadithi zilizochaguliwa. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tukianza na mada ya kwanza kabisa ya kidato cha pili ambayo si nyingine ni historia ya uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika historia ya uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii limefanyika kwa kulingana na walivyomuona au walivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uandishi katika vitabu umechukua takriban karne tatu au ya miaka 300, na katika hili zipo hatua kuu nne za uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo katika darasa hili au katika kipindi hiki cha leo tutaweza kuzipitia zote kwa muhtasari. Hatutaenda kwa kina sana kwenye fani hii kwa sababu wanajifunza tena baadaye katika vipindi vijavyo, kidato cha nne na kuendelea. Hebu tuangalie namna ya hadithi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na uandishi mkubwa wa hadithi, na zipo takriban sababu kadhaa zilizopelekea uandishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiwe mkubwa. Sababu ya kwanza ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwepo, na hivyo walifuata mafundisho yake na pia walimuigiza mwenendo wake. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana mafundisho, wanaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni mwenendo wanawiga pale pale. Walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kila walipokwama, na aliwakwamua au kuwatatulia tatizo walilokuwa nalo. Kwa hiyo ukitazama hadithi nyingi zinaelezea namna ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo au habari, kisha baadaye anatatulia au anakwamulia tatizo hilo. Sababu ya pili iliyopelekea kusiwe na uandishi mkubwa wa hadithi wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa maswahaba walijishughulisha sana katika kipindi hiki kusoma, kuandika na kuhifadhi Qur'ani na kuiweka katika vitendo. Kwa hiyo kitendo hiki cha maswahaba kujishughulisha sana kuisoma Qur'ani, kujishughulisha sana kuiandika na kujishughulisha sana kuihifadhi Qur'ani, kuliwapelekea wasishughulike sana na kuandika juu ya habari za hadithi, kwa sababu walikuwa tayari wanaposoma aya zile za Mwenyezi Mungu wanajitahidi kuziweka katika vitendo. Na sababu ya tatu iliyopelekea kusiwe na uandishi mkubwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa uhai wake ni kwamba ili wasichanganye Qur'ani na hadithi, awali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea zuio. Baadaye walipozoea na kutofautisha baina ya Qur'ani na hadithi aliwaruhusu. Kwa vile walizoea kutoandika hadithi, walikosa shauku ya kuandika. Baada ya kuruhusiwa waliandika chache tu na sio zote katika zile ambazo ni hadithi. Na jambo la nne ambalo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipelekea uandishi wa hadithi uwe ni kidogo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walishughulika sana katika harakati za kuuhami Uislamu, ambapo maadui walikupania kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaua Waislamu na vile vile kuuhilikisha Uislamu. Walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo walihifadhi zaidi kuliko waliokuwa mbali. Wale ambao walihifadhi zaidi miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwao ni masahaba maarufu ambao walihifadhi hadithi nyingi, akiwemo Abu Huraira radhiallahu anhu, Bibi Aisha radhiallahu anha ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu, na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, na Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, pamoja na Abdullah bin Mas'ud. Kwa hiyo hawa masahaba watano ni maarufu kwamba walikuwa wana hadithi nyingi, walihadithia mambo mengi kutokana na ule ukaribu waliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tutazame wakati baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwaka wa 11 Hijiria hadi wa mwaka wa 100 Hijiria, ambao hii yote tunaiweka kama karne ya kwanza. Hiki ni kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, lakini kinaenda mpaka sahaba wa mwisho kuweza kufariki. Sahaba huyu wa mwisho ambaye ni maarufu amefariki mwaka 91 Hijiria ni si mwingine ni Anas bin Malik. Hiki ni kipindi cha masahaba mashuhuri na makhalifa wanne waongofu. Wote katika kipindi hicho tukitazama tunaweza tukawaona wako katika mazingira yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaona kwamba kipindi hicho ni kipindi ambacho dola ya Kiislamu ilitanuka sana. Kumbuka miaka miwili na nusu takriban ya Saidina Abubakar, kisha takriban miaka 10 ya Umar bin Khattab na miaka mingine iliyofuatia ya Uthman bin Affan, pamoja na miaka mingine iliyofuatia ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Hawa makhalifa wanne waongofu, kipindi chote hiki kimo katika hii miaka tunayosema ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wengine waliishi muda mrefu. Kwa mfano tukizungumzia Bibi Aisha aliishi muda mrefu takriban miaka 70 60 baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kazi kubwa katika kipindi hiki ni kwamba mazingira yalipelekea dola ya Kiislamu kutanuka sana. Kutokana na dola ya Kiislamu kutanuka, matatizo mengi ya wakati huu yalitatuliwa kwa kutegemea hukumu za hadithi zilizohifadhiwa vifuani mwa maswahaba. Jambo jingine tunaona kwamba waliokuwa wamehifadhi hadithi wengi walifariki kwa sababu mbalimbali, wengine katika vita, wengine kitandani, wengine hivi, lakini kwa sababu ni watu umri umefika, wengi walifariki katika kipindi hiki. Lakini jingine ni kwamba kazi ya uandishi wa hadithi ulikuwepo, japo si kwa upana sana. Watu walianza kuandika hadithi, walianza kuandika na kuhadithiana juu ya yale ambayo watu wakihadithia yanatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajisikia vizuri. Lakini jambo la tano ni kwamba matatizo ya kisiasa ndiyo yaliyopelekea haja kubwa ya kuandikwa kwa hadithi. Kulikuwa kuna makundi makubwa mawili kipindi hiki. Kundi la kwanza ni kundi la Khalifa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na kundi la pili ni kundi la Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa makundi haya kila upande yalianza kutumia hadithi kutetea upande wao. Kila kundi linatetea upande wao kwa kutumia hadithi. Kwa hiyo ilionekana katika kipindi hicho kwamba kuna haja ya kuongoza kuandika hadithi. Kwa mfano, ukiangalia kiongozi wa dola ya Kiislamu wakati huo Umar bin Abdul Aziz Mwaka 101 Hijiria, alichukua dhima ya kuchuja na kuandika hadithi zilizo sahihi. Chini ya uongozi wake vitabu kadhaa viliandikwa na ziliwekwa sheria za kuangalia asili ya hadithi na maisha ya wapokezi, hasa za kuhusu mwenendo na misimamo yao. Kwamba ukizingatia maisha yao na misimamo yao unaweza kujua kwamba hadithi hii ina mwelekeo gani. Kwa hiyo waliofanya kazi hii kubwa walikuwa ni watu wawili, nao ni Az-Zubair na Abu Bakari Al-Hazam. Hawa ndio ambao walipewa hiyo kazi ya kuandika hadithi. Sasa hiki ni kipindi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tuangalie kipindi hiki cha wale ambao ni tabiin, wafuasi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki kipindi cha wafuasi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni karne ya pili Hijiria, inaanzia mwaka 101 hadi mwaka 200 Hijiria. Walijitokeza wanazuoni wengi waliojizatiti na ukusanyaji wa hadithi katika vituo mbalimbali vya mafunzo. Miongoni mwa vituo hivyo kulikuwa ni kituo cha Baghdad, kituo kingine ni kituo cha Basra, kituo kingine kilikuwa ni kituo cha Maka, kituo kingine kilikuwa ni kituo cha Khurasan, kituo kingine kilikuwa ni kituo cha Kufa na kingine kilikuwa ni kituo cha Madina. Hapa Baghdad walitokea Ma'mar bin Rashid pamoja na Ibn Harith kwa nyakati tofauti walijizatiti kuandika hadithi au na kukusanya hadithi. Na hapa Basra kulikuwa kuna watu wawili waliojizatiti sana, akiwemo Said bin Abi Ubada na Rabia bin Sabin. Na mwingine katika mji wa Makka alikuwepo Abdul Malik bin Juraij, na katika mji wa Madina alikuwepo Sufyan bin Uyaina, na katika kituo cha Khurasan alikuwepo Walid bin Mubarak, na kituo cha Kufa alikuwepo Abubakar Shayaban. Hivi ni vituo na baadhi ya waliojishughulisha katika kuandika. Sehemu kubwa ya kazi ya watu hawa ilihusu zaidi ripoti ya vituo vyao, na hii kwa kuwa mtu anaandika habari inayohusiana na kituo chake, maana yake kwa lugha nyingine haikutosheleza. Moja ya kazi kubwa ambayo tunaiona katika kipindi hiki ni kitabu cha Muwatta cha Imam Malik bin Anas, ambaye ni mtoto wa sahaba Anas bin Malik, ambaye alianza mwaka 95 Hijiria hadi mwaka 179 Hijiria. Ndiyo wa kwanza kuweka katika mpangilio mzuri na kuwa kitabu cha kutegemea na umma. Masala yaliyofutu yalihusu zaidi Qur'ani na hadithi tu. Alianzisha umoja wa Ahlul Hadith ambao kazi yake ni kukusanya hadithi na kuzitekeleza katika matendo. Wakati huo huo anayafanya haya Imam Malik kuandika kitabu cha Al-Muwatta. Walikuwepo wanazuoni wengine wa hadithi, wakusanyaji wengine kama Imam Abu Hanifa Al-Nuaim bin Thabit ambaye ilikuwa ni mwaka 80 Hijiria hadi mwaka 150 Hijiria. Aliyafutu masala mbalimbali ya Kiislamu kwa hoja na kias, yani deduction, baada ya kuzingatia Qur'an, hadithi na ijma, yani makubaliano ya wanazuoni. Wengine katika kipindi hicho, ambaye huyu mwanaimamu huyu hakuandika kitabu chochote cha hadithi, lakini alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Qur'ani na hadithi na mujtahidi. Maimamu wengine wa hadithi alikuwemo Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i mwaka 150 mpaka mwaka 240 Hijria. Yeye alizaliwa Palestina katika mji wa Gaza. Na vile vile kuna Imam Ahmad bin Hanbal ambaye naye aliishi kuanzia mwaka 164 hadi 241 na alizaliwa Baghdad, na kitabu chake cha Isnad ya Ibn Hanbal kilikuwa na hadithi zaidi ya 30,000. Sasa baada ya karne hii tunaingia katika karne ya tatu ambayo tutaiangazia vizuri katika kipindi chetu kijacho. Hapa tumeangalia hadithi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika kipindi cha maswahaba na hadithi katika karne ya kwanza ambayo ni karne ya wanafunzi wa maswahaba. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya tabi'in mwaka 201 hadi 300 Hijiria. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.